Nikwambie kisa kimoja mimi mahali kilinikuta. Nikwambie kisa kimoja. Nikwambie kisa kimoja. Wakati nakimbizwa na polisi miezi 6 hii, nikawa nalala sehemu mbalimbali. Hasa kuna sehemu moja nimechoka sana, nikaenda kulala. Nimepewa chumba na mtu. Sasa nimechoka, nilikuwa sijala, nikaja tu na mkate. Mkate vipande viwili. Kwa sababu nimechoka nikala kama kipande kimoja, alafu baadaye nimekaa kwenye kochi kipande kimoja nikakiacha hapa nikalala. Nimekuja kuamka asubuhi kile kipande kingine hakipo, kile cha mkate. Na niko peke yangu ndani. Lakini sehemu nimelala kuna mizigo, mizigo nini? Yaani sehemu sio kwamba ni chumba, ni si mahali siwezi kupasema.
I'ma carry this music and make it something possible. Even though some they still give me pains and I'm done causing pains.
Haupo huo mkate. Na ilikuwa kwenye sahani.
I was kid, let it be.
Alafu nilikuwa nimeweka mkate, nimewekea kama asali.
Now we face better presence. You should stand by your feet when it's hard to go be.
Kwa hiyo asali ingine imemiminikia kwenye kile kikombe.
You should know who you trust. Even trust kill them all, but you can't even see.
Hata asali nayo haipo.
You can seek for the ways, man.
Na kimekuwa safi kabisa.
I'm dying seeing dream. This is dream cause a mess, but I like it how it touched me.
Asubuhi nikasema haki ya Mungu, sehemu mahali hapa panatisha kama nini. Kwa hiyo sahani nimeiweka hapa na mimi nimelala hapa. Usingizi ni hatari mno, ni kifo kabisa tu, ila kwa sababu tumeshakizoea ndio maana ukitaka kulala hupati woga. Jamani, sijui nitaamka jamani. Taamka jamani, naomba jamani mtaniamsha jamani ikitokea. Wewe unaamini kwamba nimelala. Kuna watu wanalala moja kwa moja. Sasa nikasema mimi nijifunze. Kazunguka tena nikasema nitarudi nilale hapa. Ila sasa safari hii hiki kisahani cha mkate nikiweke mbali. Kwa sababu nilikuwa nimelala kwenye kochi, kiko kwenye mkono wa kochi hapa. Nikakichukua kipande cha mkate, nikala mkate nikaweka pale. Nikaweka na asali tena. Nikaichukua simu yangu, nikaiweka kwenye kamera, kwenye video kamera, nikaielekeza kwenye huo mkate. Unanielewa? Mimi na akili. Video kamera nikaiweka hapo kwenye kastendi kama ofisini mpaka leo, nikaiweka hivi, nikaweka video kamera. Simu yangu ina terabyte 1, kwa hiyo inaweza kurekodi hata siku 3. Nikaelekezea pale kwenye mkate ule, nikalala. Nimelala naamka, mkate upo. Nimelala naamka, mkate upo. Baadaye usingizi ukanipitia. Nimelala, kuja kuamka asubuhi, mkate haupo tena. Nikawahi kwenye nani sasa, kwenye simu. Simu imerekodi almost masaa 6. Kama kwenye saa 10 hivi na nusu simu inaonyesha sasa nyoka anakuja. Namuona kwenye simu sasa nyoka amekuja mkubwa. Anaanza kula mkate, anaula mkate, anaula mkate, analamba na hiyo sahani, anaondoa kwenye yale mamizigo yaliyopakiwa pakiwa pale. Hii ina maana kwamba hata nilipokuwa nimelala alifanya nini? Akala, nimelala, akamaliza, nimelala, akaondoka, nimelala. Sasa wewe unapolala nani huwa anakujaga? Umenielewa eh? Nilipoona nyoka mkubwa mweusi wale wanaitwa kobra anakula mkate, ina maana kwenye eneo hilo yumo nyoka na huwa anakosa chakula. Kwa hiyo alipoona mimi nimelala, akaamka usiku kutafuta chakula. Na nilipokuwa nimelala, kwa sababu sikujitikisa, akala akaondoka. Ndio maana usingizi ni hatari, ila tumeuzoea tu. Kwa hiyo unaona sasa ambavyo Mungu anakulinda sana. Umenielewa eh? Mungu anakulinda, yani una sababu kila asubuhi ukiamka unaanza asante Baba kwa ajili ya usiku wa leo. Sasa wewe kwa sababu ulishazoea kulala unasema asante Mungu, asante Yesu, asante, asante. Lakini mimi tangu usiku nikiamka tu asante Bwana, usiku wa leo umenipigania. Haikosi walikuja lakini hawakuniona. Baba, ninaomba na mchana tena wapo watakaokuja. Mimi nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Mungu, pamoja na Kristo katika Mungu. Hakuna wa kunipata. Halafu mimi nimeketishwa juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu na ule ujao. Si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mteule wa Bwana, mimi ni mwamba, mimi ni nataja, namshukuru Mungu. Ukifanya hivyo unajipa nguvu ya kuendelea mbele. Maisha haya unayoyaona, lolote laweza kutokea wakati wowote. Umenisikia nilichosema? Lolote linaweza kutokea wakati wowote. Ndiyo maana kule kumcha Mungu, kumfata Mungu, ukiona umekosea, tubu hapo hapo.